Bure, maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oh, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Petro kauliza, sasa Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe? Tumeacha mali zetu, tumeacha na nyumba zetu. Sema, oh, sema Bwana Yesu, tutapata kitu gani tukiwa na wewe?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata.
Hata leo twauliza sasa, wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oh, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Hata leo twauliza sasa, wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu? Tumeacha ya dunia, tumeacha na mambo yote. Sema, oh, semeni wachungaji, tutapata kitu gani tukija kwa Yesu?
Tukimkubali Bwana Yesu tutapata. Tukimwamini Bwana Yesu uzima bure. Maisha yetu yatakuwa ni salama. Ahadi zake Bwana Yesu ni za hakika. Uzima bure, wokovu bure, ulinzi bure kwake Yesu tutapata. Amani bure, upendo bure, faraja bure kwake Yesu tutapata. Tukimkubali Bwana I don't care what anybody thinks of me.
Ni habari gani zililetwa Sodoma usiku walipokuwa kwenye anasa, wakila kulewa, kuuza, kununua, kuabudu sanamu, kuiba, kuzini. Mji huu utachomwa, ondokana tamaa, msitazame nyuma, msije angamia. Kilio cha mji kimefika kwa Mungu, aumwagi hasira. Matajiri waliwakandamiza masikini bila huruma, ufisadi, uwazi pande zote, walisahau Muumba wao. Mali za thamani kubwa, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe wa Lutu ulifanyiwa mzaha, wakamwambia amepoteza akili, wakarudi kwenye anasa kawaida. Ajabu hawakutambua onyo lile. Alfajiri kufika, Lutu akaondoka na bintize wawili, mkewe kageuka kawa jiwe la chumvi, mji ule kachomwa, alivyosema Mungu, nitawaangamiza watu hawa, ila Lutu na nyumba yake, maana dhambi zao zinatisha, wamedhihaki jina la Mungu. Mali za thamani kubwa, nyumba, watu pamoja na wanyama waliteketea moto, majivu yakabaki, mshahara wa dhambi mauti. Ujumbe gani kwa dunia yetu leo iliyopagawa kwa uzito wa dhambi, jinsia moja kuoana urahisi, kuoa wanyama, ujambazi, ulafi, dunia itachomwa na vyote vilivyomo. Acheni dhambi zenu, msije angamia. Tazameni dalili zote zimetimia, watu wapenda anasa, wanaume wasuka nywele zao, mabinti mavazi ya tisha, miziki ya aibu, ukahaba, picha za mapenzi mitandaoni. Unafikiria nini wewe kwa kushiriki dhambini wewe? Kuangamiza sana mali, fanya haki Teketea motoni, majivu ya kabara dhambi mauti.
Basi vile vile tunakuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii ya kipekee ambao vile vile tena ametujalia kuweza kuiona siku hii ambayo haijawahi onekana katika maisha ya kila binadamu ambaye amejikuta yuko hai siku ya leo. Kwa hivyo ni siku ya kipekee na ni fursa nzuri ya kuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya ukuu ambao amefanya. Maana imekuwa ni wenye kumgharimu mkono wake ili mimi na wewe tupate kulala usingizi, kisha imemgharimu mkono wake vile vile ili sisi kupata kuamka tena. Na awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeona asubuhi njema. Na basi kila mtu hana budi ya kuwa na jambo la kuwa lenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema wake ambao ametenda. Kwa hivyo ni asubuhi njema. Vile vile tunakuwa ni wenye kuingia katika vipindi vyetu vya kila kukicha, na lengo na madhumuni ni kufikisha ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amekusudia katika walimwengu. Na kwenye kufikisha ujumbe huo ni katika hali ya kuandaa watu wa Mungu ili wapate kujua ni taratibu gani za kukaa mbele za muumba wao. Na basi kama kawaida, jambo la msingi ni kuanza na dua, kisha baadaye tufuatishe somo letu la asubuhi ya leo ambalo litakuwa lenye kugharimu ndani ya lisali moja, Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kualikeni popote ulipo, basi tuwe ni wenye kutia nia ya imani kwa njia ya maombi. Uishie mbinguni na ndani ya mioyo takatifu, mtakatifu, mtakatifu, ni asante kwa kipawa cha uhai ambacho vile vile umeonelea tena siku ya leo tuwe ni wenye kuiona. Awali ya yote tunakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako ambazo kila kukicha unaendelea kutenda mapenzi yako. Vile vile tunajikabidhi mikononi mwako asubuhi njema, tukikuomba nguvu zako ziweze kuwa na kila mmoja wetu, uweze kuanza na sisi na vile vile uweze kumaliza na sisi katika mikakati yote ya siku ya leo. Tunaomba tutangulie katika kila jambo. Maneno yetu yasiwe ni yetu tu, bali yale ambayo umekusudia yafikie kwa walimwengu wa eneo hili. Tunaomba utusamehe dhambi na makosa ambayo tumekutenda kwa kila kukicha, ili tuweze kubalika machoni pako. Tunaomba haya machache kupitia katika jina la Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Basi vile vile tutakuwa moja kwa moja ni wenye kuanza somo la siku ya leo au vile vile somo la mida hii, ili tumsikilize Mwenyezi Mungu anakusudia nini asubuhi ya leo. Na kwa sababu watu wa Mungu ni jambo la heri kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida ya manabii na mitume. Manabii na mitume basi kila kukicha walikuwa ni wenye kukumbushana maneno ya Mwenyezi Mungu, walikuwa ni wenye kukumbusha watu wa Mungu vile vile fadhili zake, kazi zake, taratibu zake Mwenyezi Mungu. Na kwa sababu sisi tunakuwa ni wenye kujengwa kwa misingi ile ile, tunapita mapito yale yale, ili nasi tusiwe tofauti na wale waliotangulia. Kwa njia hiyo tunakuwa vile vile ni wenye kutimiza taratibu ambazo Mwenyezi Mungu amekusudia. Kwa mfano, akawa amezungumzia kitabu kimoja kinaitwa Mathayo 28, ukisoma pale mstari wa 19 anatoa taarifa fulani pale. Kuna jambo fulani anazungumza na analimalizia katika mstari wa 20. Anasemaje?
Inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mukiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote
Naam. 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 Aha. Aha.
niliyowaamuru nyinyi.
Naam.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Naam. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Bwana Yesu alipokuwa katika dunia ndani ya miaka 2000 ambayo imepita nyuma yetu. Mwenyezi Mungu anaendelea kukumbusha watu na akawapa kila mtu jukumu la kuweza kufikisha ujumbe kwa walimwengu. Maana sio wote ambao wana uwezo wa kumfahamu huyu Mungu ambaye tunaendelea kumwabudu kila kukicha au kumhubiri. Kwa hivyo ni lengo na wajibu wa kila mmoja yule ambaye anamtambua Mungu wa kweli ili aweze kumfikishia jirani yake ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amekusudia. Na akawa amewaambia kwamba yeye atakuwa nao mpaka mwisho wa dahari. Wale ni mitume tena ashara, na alipokuwa anakusudia kwa muktadha ule alikuwa anawazungumzia wanafunzi vile vile 11, baada ya mmoja kuwa ni mwenye kumsaliti na awali ya yote akawa ni mwenye kujinyonga. Kwa hiyo wakasalia 11. Wale 11 vile vile Yesu anawapa jukumu la kufikisha ujumbe. Ujumbe ambao unajitokeza pale ni kwamba waweze kufikisha ujumbe, kuwafanya wengine wawe wanafunzi sawia na wao. Mwanafunzi kila kukicha, wale ambao leo wanakwenda mashuleni, basi utamkuta ana kalamu, ana karatasi au kitabu. Lengo na madhumuni ni kuweza kuandika au kunukuu kuna kile na kile ambacho mwalimu wake anakuwa ni mwenye kumfundisha. Kwa hivyo kila mtu duniani ni mwanafunzi kwa mjibu wa maandiko matakatifu. Ni mwanafunzi wa kutaka kumjua tabia ya Mungu ni ipi, makusudio ya Mungu ni ipi. Hiyo ndiyo kauli ambayo inajitokeza katika vitabu vya imani. Na awali ya yote anawaambia wafundishe kuyashika yote niliyowaamuru. Kuna maneno ambayo Bwana Yesu aliwaamuru mitume, na hayo maneno ndiyo anashawishi, anakusudia yafike katika kila mmoja. Nataka tuangalie mojawapo ya maneno ambayo Bwana Yesu aliwaagiza mitume. Ni kama yapi? Kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Yohana Injili. Yohana Injili sura ni ya 14, tunaanza mstari wa kwanza, tunamaliza mstari wa 3. Tusikilize Yesu alifundisha nini mitume wake.
Inasema, musifadhaike mioyoni mwenu,
Naam. Sehemu tulia kidogo. Yesu anaanza fundisho lake kwa kuambia mitume, jamanini, msifadhaike mioyoni mwenu. Bimaana katika kauli ile anajaribu kuweka katika lugha ya usasa kwamba katika vile vile katika mikakati yote ya dunia hii au changamoto zote, basi usiwe na neno linatumika kwamba stress, usiwe na mawazo, usibabaike katika mawazo yako. Kivipi? Twende.
munamwamini Mungu,
Kama wewe unamwamini kwamba hii dunia ina mwenyewe ambaye ameiumba, naye ndiye Mungu muumba wa mbingu na ardhi, twende.
niaminini na mimi.
Aminini pia huyu Bwana Yesu ambaye alitumwa na Mungu. Aha.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi,
Alafu anasema wenye muumba wa mbingu na ardhi hii kuna mahali anakaa, na kule mahali ambapo anakaa anakuwa ni mwenye kuandaa makao. Makao ni mengi, mahali ni kwingi. Sasa anakwenda kuandaa makao. Twende.
kama sivyo ningeliwaambia.
Na kama sivyo, Bwana Yesu hangeweza kuambia wanafunzi wake vipi?
Maana naenda kuandalia mahali.
Sawa.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kuwakaribisha kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Naam. Sawa. Naam. Kusudio la Bwana Yesu hakutaka kutuacha dunia hii milele, ndio kitu ambacho kinajitokeza pale. Anajaribu kutushauri kwamba kuna siku moja, siku ambayo haina jina, siku moja atarudi ili tuwepo na yeye vile alivyokuwa na mitume. Basi kuna mahali amekwenda kuandaa. Tusifadhaike katika changamoto za dunia zisije zikatutisha. Tumwamini, kama tunamwamini Mungu, tumwamini na Yesu na tuamini maneno yake. Basi kwa mujibu wa andiko hilo, nataka tuangalie taratibu fundisho hili la kurudi kwa Yesu li ukaribu ama umbali gani? Kurudi kwa Yesu ku umbali gani? Kwa sababu ni kauli mojawapo ambayo Bwana Yesu amekuwa ni mwenye kukusudia mafundisho yake akiwa ulimwenguni. Alikusudia kufanya nini? Kurudi. Na alikusudia fundisho hili liwe ni lenye kufikia walimwengu wasiwe na mtazamo kinyume na ule wa Bwana Yesu. Mitume wote walitembea baada ya Yesu wakijua kwamba kuna siku mambo kama ni changamoto za dunia hii, shughuli zote walizokuwa wanazifanya, walikusudia kuna siku moja Yesu atarudi. Na katika kuhubiri kwao na katika kujishughulisha na mambo yao ya kufikishia watu vile vile ujumbe wa Mwenyezi Mungu, hao wote walikusudia Yesu kurudi kwa wakati wao, sawia na sisi katika mfumo ambao wa maisha tunaoishi kwa sasa, tunakusudia Bwana Yesu kurudi katika nyakati hizi tunazoziishi. Kwa sababu gani? Kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutakwenda kuiangalia kwa mujibu wa Biblia ili yaweze kutuelekeza, je, kurudi kwa Yesu ku umbali kiasi gani? Na tunapoendelea kutafakari habari za kurudi kwa Yesu kwamba ku umbali au ku karibu kiasi gani, basi vile vile navyo tunafaa tafakari ni jinsi gani mtu wa Mungu anafaa kuishi kwa taratibu zile ambazo Mwenyezi Mungu alikusudia, kwa sababu anaposema kwamba anakuja kutuchukua, haji alikusudia na kuja kuchukua watu wote, lakini katika ulimwengu kuna watu ambao wamekusudia kutoweza kumlaki Bwana Yesu ili waende wakae pamoja naye. Na kwa njia moja ama nyingine, tabia yako inaweza ikawa miongoni mwa tabia ambayo haimridhishi Bwana Yesu, haikuruhusu wewe kukaa pamoja na yeye. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunafaa tuiangalie kwa utaratibu na kwa makini, ili kwa wale ambao wanajiandaa kurudi kwa Yesu mara ya pili, basi tukae sawasawa na utaratibu wake. Lakini tunafaa tujiulize, Yesu amekuja amekaa hapa duniani, na alipokaa duniani akakusudia kwenda kwa Baba yake kuandaa makao. Anaandaa makao kivipi? Hebu niangalie kitabu kimoja kinaita Timotheo vile vile wa kwanza sura ya 2 mstari ni wa 5. Mwenyezi Mungu kuna jambo fulani analizungumzia. Analizungumzia kwa njia ipi? Hebu tuangalie taratibu ambazo Bwana Yesu anazifanya kwa sasa. Ni nini ambacho alienda kuandaa? Haya, tupe habari.
Inasema 2:5 katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, kwa sababu Mungu ni umoja
Naam. Naam. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni umoja,
na mpatanishi kati ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu muumba wake ni mmoja,
mwanadamu Kristo Yesu,
mwanadamu Kristo Yesu. Yesu ambaye amekuwa katika dunia hii ndani ya miaka 2000 ambayo zimepita, Leo ile kazi alikwenda kuandaa ni kutupatanisha mimi na wewe. Kwa njia gani? Hebu tuangalie kitabu kimoja kinaitwa Waraka vile vile wa pili wa Petero. Waraka wa kwanza wa Petero, samahani. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari ni ule wa kwanza. Anatupatanisha kwa njia ipi na baba yake? Hii ndio kazi ambayo ameenda kuandaa. Tupe habari.
Watoto wangu wadogo,
Watoto wangu wadogo,
nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
anatuandikia haya ili kwamba mimi na wewe tusitende dhambi popote ambapo ulipo. Tende.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Bahati mbaya imetokea mimi na wewe tumetenda dhambi.
tunaye mkombozi kwa Baba,
Tusikae katika ile dhambi, lakini tuangalie tuna mkombozi, tuna muombezi kwa Baba,
Yesu Kristo mwenye haki,
Yesu Kristo ambaye hana dhambi, ana haki,
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu,
wala si kwa dhambi zetu tu,
lakini sio kwa dhambi zangu mimi na wewe peke yake.
bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
Yaani ulimwengu wote akikusudia kila binadamu, Mungu ana vile vile Yesu anatupatanisha. Wakati ambapo mimi nimekwenda kinyume na Mungu, kila ambacho ninafaa kukifanya ninakwenda mbele zake, ninamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, anakuwa ni mwenye kutusamehe sisi. Hiyo ndiyo kazi ambayo anaiandaa, anafanya kazi ya ukuhani, anatupatanisha mimi na wewe kupitia damu yake, anatupatanisha. Kazi ya upatanisho ya kutupatanisha mimi na Mungu ni kazi ambayo Yesu anaifanya tangia alipopaa mbinguni. Alipopaa mbinguni, ilipofika vile vile mwaka 1844, basi Yesu alikuwa ni mwenye kuingia mahali patakatifu patakatifu zaidi ili kuweza kutupatanisha, na aliingia kwa damu yake mwenyewe. Habari hizo unaweza ukazisoma katika Ibrania sura ya 9 28 pa 24 kuendelea. Habari hizo unaweza kupata pale, kazi ambayo Yesu anaifanya pale mbinguni. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafaa tuangalie. Kipindi hiki kina muda wake na kilicho na mwanzo hakiwezi kikakosa mwisho. Lazima itakapofika mwisho, basi kengele ya mwisho italia, na kengele ya mwisho itakapolia, basi atalivua joho lake rasmi la upatanishi kama kuhani wetu mkuu, kisha baadaye atavaa utukufu, na atakapokuja basi haji kama vile vile kuhani, anakuja kama hakimu, kwa sababu atakuwa ni mwenye kumaliza shughuli ile. Kwa hivyo tunafaa tuishi kwa maisha ya aina gani? Ni mtu wa Mungu, unafaa ujiulize. Leo kuna watu wanapatanisha wengine kwa njia ya dhambi. Eti mwanadamu anampatanisha mwanadamu mwingine wakati ambapo amemtenda Mwenyezi Mungu dhambi. Wakati unamtenda Mwenyezi Mungu dhambi, haufai kupitia kwa mwanadamu ili apate kukupatanisha, ili apate kukuombea. La hasha. Hayo ni maneno ambayo Yesu aliyamaliza. Sasa akafungua mlango wa kusema kwamba wakati mimi na wewe tunatenda dhambi, hatuhitaji tupatanishwe na damu ya wanyama kama awali. Hatuhitaji kupatanishwa na kuhani binadamu kama awali. La, tunafaa kwenda moja kwa moja kwa huyu Yesu, maana amefungua mlango. Mlango uko wazi na ameufungua ili mimi na wewe kusudi, maana ni wenye dhambi, wenye wanadamu ambao tumeumbwa kwa asili ya dhambi, Basi tunaweza tukaanguka, na kama tutaanguka, mashauri katika Biblia yametupa habari akinika kwamba jamani, kama tutafanya dhambi yoyote tunafaa twende moja kwa moja kwa huyu Yesu. Tumeshajua kazi ambayo Yesu anaifanya pale juu mbinguni kwa Baba. Sasa kuna siku moja alienda, kuna watu wamekuja na itikadi mbalimbali, wamekuja na elimu mbalimbali kwa kudai kwamba haiwezekani kwamba Yesu alienda mbinguni. Haiwezekani. Ni vizuri tuweze kuhoji maandiko yaweze kutusaidia. Je, Yesu ulienda au ulipotelea mawinguni? Ili utuambie kwamba unakwenda kwa baba yako kuandaa nini? Kuandaa makao, mahali. Tumeshajua kazi ambayo unaifanya. Ni kweli ulifika. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, niangalie mstari ule ni wa 9. Mwenyezi Mungu anasemaje?
Inasema kitabu cha Matendo 1:9.
Naam. Sawa.
Biblia inasema hivi katika fungo lake la 9, akisha kusema hayo,
Naam. Naam. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakimtazama, akainuliwa,
walipokuwa wakitizama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
wingu likampokea toka machoni pao.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni,
Walipokuwa wakikaza macho wapi? Kwa hivyo sio mawinguni, lakini walikuwa wakikaza macho mbinguni, tofauti na mawinguni. Basi Yesu alikwenda mbinguni. Ushahidi kama alifika, Matendo ya Mitume 7, niangalie vile vile mstari wa 54. Mwenyezi Mungu anasemaje? Je, Yesu ulifika au bado hujafika? Upe habari.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo,
Naam. Sawa.
wakamsagia meno.
Aha.
Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu
Lakini Stefano mtumishi wa Mungu akajawa na Roho Mtakatifu.
akakaza macho yake akitazama mbinguni,
Wapi? Stefano anakaza macho yake, anatazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akaona utukufu wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Tayari anatupa habari Yesu kashafika na amesimama mkono wa kuume wa Mungu, bimaana mamlaka ile ako mkono wa kuume wa mbinguni. Tayari Yesu kafika mbinguni. Kazi ambayo anaifanya, anatupatanisha mimi na wewe. Wakati ambapo tumefanya dhambi, tunafaa tumwendee kwa unyenyekevu wa kicho ili tupate kupatanishwa na damu yake Yesu Kristo. Hilo ndiyo jambo la msingi la kila mmoja wetu kupata kulitekeleza, kwa sababu wakati ambapo unafanya dhambi na unakwamilia hautaki kutubu, basi ni sawa na kusema kwamba hauko tayari kupatanishwa na Bwana Yesu, ijapokuwa yeye yuko tayari siku zote kuweza kukupatanisha kupitia damu yake, ili ajapo mara ya pili nawe pia uwe miongoni mwa wale watakao mlaki mawinguni mara ya pili, ili upate kufaidika kwa maisha ya awali. Maisha ya duniani ni maisha mafupi, lakini kuna maisha baada ya haya ya duniani, na haya maisha yanafaa ujiandae. Duniani ni sawa na mtihani. Kama utalemewa na mambo ya dunia hii, ushinde kutafakari maisha baada ya haya, mwisho wa siku utayapoteza, utayapoteza. Basi ni vizuri uishi kwa utaratibu ambao Mungu ameweka. Uishi ukijua wakati wowote Yesu amekaribia. Maneno yake ni ya kweli. Aliposema kwamba atakuja kutuchukua, amini jambo hilo na ulifanyie kazi, mpendwa. Usiishi kana kwamba mtu ambaye hana tumaini. Ukiishi kwa kutokuwa na tumaini, basi pale unaleta tatizo katika maisha yako ya mbeleni, na ni maisha ambayo yamekusudiwa kila mmoja wetu aweze kuyafikia. Kifo sio mwisho wa maisha ambayo tunaishi, la, kuna maisha baada Yesu atakapokuja mara ya pili. Kuna maisha, na kwa sababu kuna maisha Yesu akija mara ya pili, maisha ambayo hayana hesabu ya miaka ambayo tutakayoishi, maisha ambayo ni zaidi ya maisha haya. Haya ambayo tunaishi ni fotokopi ya original ambayo tumewekewa. Kwa hivyo haya ndio maisha ambayo kila mmoja wetu unafaa uweke jambo hilo katika mawazo yako, ili uweze kuishi kwa kumtumainia huyu Bwana Yesu kila kukicha, kila dakika, ili ajapo mara ya pili nawe akukute umejiandaa kwa ajili ya kuishi hayo maisha. Kwa hivyo hatua ambayo tunaipiga ili tuweze kusonga zaidi kurudi kwa Yesu kuu mbali kiasi gani? Tumepata alikwenda mbinguni akafika salama, anafanya kazi ya kutupatanisha kati ya sisi na Baba ambaye anatuombea sisi dhambi. Wakati mimi nimekubali kweli, mimi ni mkosaji, wewe ni mkosaji. Ukikubali jambo hilo na unapokosea unakwenda mbele za Mwenyezi Mungu, wewe moja kwa moja unajipeleka kwa Mungu kupitia Yesu Kristo, anakuombea, kisha unapata msamaha wa dhambi. Hatua ya pili, Yesu alipokuwa pia duniani aliweza kutaarifu wanafunzi wake, jamani, ili nije katika awamu ya pili lazima kuna baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo yafanyike, lazima. Hebu tuangalie baadhi ya mambo kama hayo ambayo Bwana Yesu alipata kutuarifu. Ukisoma kitabu kimoja cha Mathayo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yamezungumziwa pale. Mathayo 24, niangalie pale mstari mmoja anza 11, alafu tuangalie pia mstari mwingine moja moja mpaka 15. Nasemaje?
Inasema 14:11, 24:11, kitabu ni cha Mathayo.
Naam. Aha.
Biblia inasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea duniani
Naam. Jambo ambalo Bwana Yesu anaendelea kulitaja katika kitabu cha Mathayo akikusudia kwamba baadhi ya mambo haya mkiyaona mjue kurudi kwangu kumekaribia. Alikuwa anawaambia mitume kipindi kile. Leo sisi anatuambia kwa kipindi hiki cha sasa. Nataka tuangalie kipindi cha mitume na kipindi cha sasa. Kipindi cha mitume hakukukuwa na manabii wa uongo wengi sawia kipindi hiki. Tupe habari.
na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Aha. Sawa. Subiri kidogo, kuna mambo fulani yanajitokeza pale kwamba jambo la kwanza, jambo ambalo linajitokeza miongoni mwa yale mambo ambayo yanaendelea kujidhihirishwa kwamba kurudi kwa Yesu kutakuwa kumekaribia ni kuongezeka kwa manabii wengi wa uongo, sio wa kweli. Alafu watakuwa na lengo la kuwapotosha watu wa Mungu. Manabii wako wamejaa chungu nzima. Leo manabii ni wengi, na hili ni jambo ambalo unafaa uliangalia kwa mtazamo wa Biblia. Kwa mfano, mitume wakiwepo, kulikuwa na kanisa moja. Kanisa hili ambalo mitume walikuwa wanaingia ndani na walikuwa wakihubiri, wanaambia watu waingie ndani ya kanisa moja lile lile. Hakukukuwa na makanisa kwamba Petro ana kanisa lake, Yakobo ana kanisa lake, Tomaso ana kanisa lake. Hakukukuwa na jambo kama lile. Kukukuwa. Hata walipohubiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma pale sura ya pili utakuja kugundua walihubiri watu 3,000, lakini maandiko yanasema kanisa likaongezeka, sio makanisa yakaongezeka. Wote walipelekwa kwa kanisa moja ambalo limeanzishwa na Bwana Yesu mwenyewe. Mitume wakabaki katika lile kanisa, manabii walikuwa ndani ya lile kanisa. Sasa ukiona makanisa yamejaa na hayaelewani, ishara tosha manabii na wachungaji wa uongo wamekuwa wengi na wana wafuasi. Lengo na madhumni si wakupeleke mbinguni, lakini waweze kukudanganya. Mpendwa, usikubali kudanganyika na habari za manabii. Hatua ya pili pia inajitokeza pale ni kwamba upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Na upendo wa wengi unapoa kwa njia gani? Leo tunaona, ukiona kanisa hili halielewani na kanisa hili, mtu anakuambia mimi kanisa langu ni hili, hili siwezi nikaenda, basi ishara tosha kwamba yule mtu hana upendo. Yaani watu wanakuwa ni wenye kujiangalia maisha yao wenyewe, hawaangalii maisha ya wengine sawia Yesu alivyokuwa anaangalia na kujali maisha ya wengine. Na akatupa agizo. Hebu niangalie kitabu kimoja pia kabla tujarudi pale. Kitabu kimoja cha Wafilipi sura ya 4, sura ya 2 mstari wa 4. Kuna jambo fulani Yesu analifundisha mfano mwema. Mfano upi ambao anautoa pale? Kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya 2 mstari wa 4. Anasemaje?
Inasema Wafilipi 2:4, Biblia inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Naam. Naam. Kila mtu sawa. Hiyo ndio kauli ambayo Bwana Yesu alikuwa nayo hata kabla ulimwengu haujaweko, kwamba usiwe ni mtu wa kujiangalia maisha yako wewe mwenyewe binafsi tu. Mimi nimekula nini? Mimi ninalala wapi? Nyumba yangu inakaa vipi? Angalia pia jirani yako, je, amekula? Wewe umekula sawa, jirani yako amekula? Wewe una nyumba sawa, jirani yako vipi? Anaweza kuwa analala chini ya mti. Usiangalie mambo yako wewe mwenyewe binafsi. Hapana. Mwenyezi Mungu anavunja, Yesu anavunja taarifa za mipaka ile ya kuangalia mambo ya mtu binafsi. Watu waangalie majirani zao wanakaa vipi. Wewe ukishiba, angalia jirani yako naye, je, ameshiba? Lazima tuwe ni wenye kubebeana mizigo katika kila kukicha. Tusiwe ni wenye kuangalia maisha ya mtu mmoja, maisha ya familia moja peke yake, kwamba mimi nimeshiba, nimevaa, nimeoga, niko salama, mke wangu, watoto wangu, hivyo peke. Tunafaa tuangalie baada ya wewe mwenyewe, angalia pia mwingine, kwa sababu hiyo ni kauli ambayo Bwana Yesu pia alizungumzia katika mtazamo mwingine anaposema kwamba mpende jirani yako sawia wewe unavyojipenda. Kwanza wewe mwenyewe ujipende kwanza, ukule. Ukishakula basi mwangalie pia na mwingine, je, yule naye vipi habari zake, ako salama au hayuko salama? Upendo wa wengi utapoa. Na tunapozungumzia upendo wa wengi utapoa, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza pale yanayoonyesha kweli dunia ambayo tunaishi upendo wa wengi umepoa. Kwa matukio ambayo yanatukia kila kukicha, taarifa ambazo zinaonekana katika vyombo vya habari kila kukicha, ishara tosha walimwengu hawako tayari kubebeana mizigo. Ulimwengu unaendelea kumkataa muumba wake, ambapo ujumbe huu ni kwa kukuonya wewe mcha Mungu kwamba wakati ambapo upendo wengi unapoa, basi wewe usiwe miongoni mwa wale ambao upendo wa wengi unapoa. Haifai. Tuendelee na matukio ambayo Yesu aliweza kututaarifu kurudi kwake Kuu umbali kiasi gani? Twende katika vile vile mstari wa 12 nasemaje?
13.
13.
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
Maandiko yanatupa mwenye kuvumilia mpaka mwisho
ndiye atakayeokoka.
ndiye atakayeokoka.
Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote.
Sikiliza jambo hili kwa makini sana. Anasema mambo hayo hayana budi kutukia, manabii kutokea, makanisa, wachungaji kubuni makanisa zao na manabii kubuni mbinu za ibada zao. Kutukia hayana shida, yatatukia. Na vile vile upendo wengi kupoa, watu kuchukiana, hayana shida, hayana budi kutokea. Lakini jambo la msingi, kama wewe mtu wa Mungu, unafaa uvumilie. Kuvumilia ni kukaa katika hali ambayo haikuridhishi. Yaani watu wanakuchukia, lakini wewe unavumilia kuwapenda. Watu wanaendelea kubuni makanisa, lakini wewe unavumilia kudumu katika kanisa ambalo lilikuwa la mitume na manabii. Hauna budi kuvumilia pale pale ndani, ukimsubiri Yesu mara ya pili. Hiyo ndio kauli ambayo inajitokeza pale. Vumilia kwa kanisa la Mungu ambalo alilianzisha kule Edeni. Manabii walikuwa ndani ya kanisa lile, Yesu akaja akawa ndani ya kanisa lile, mitume wakawa ndani ya kanisa lile. Usije ukashawishika na ulimwengu kwa sababu ya tamaa, ukabuni kanisa lako kinyume, ukaacha na lile ambalo mitume walikuwa ndani yake. Kanisa duniani ni moja la Mungu, japo pia kuna makanisa ya wanadamu na Mungu pia na kanisa lake. Unafaa uangalie kanisa ambalo mimi ninashiriki, mimi ninaabudu. Je, ni lile ambalo Yesu alikuwa ndani yake? Ni lile ambalo mitume walikuwa ndani yake? Ni lile ambalo Adam alikuwa ndani yake? Ni lile ambalo manabii walikuwa ndani yake? Kwa sababu manabii wamekuwa wakapita, na manabii hakuna ambaye alianzisha kanisa lake. Wote walikuwa wanazaliwa ndani ya kanisa la Mungu, wanahubiri kuhusu kanisa la Mungu. Leo makanisa yamekuwa mingi kinyume na vile ambavyo Mungu alikusudia. Lakini elewa, kwa mujibu wa maandiko, lengo na madhumuni ya kubuni makanisa ni upendo wa wengi umepoa. Sasa wameamua kubuni makanisa kwa njia ya kujipatia riziki. Wanaangalia maisha yao binafsi peke yao. Hilo ndio tatizo kubwa linaikumba dunia hii. Tuendelee tuangalie vigezo vingine.
Inaendelea kusema
Naam.
tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda
Tena habari njema itahubiriwa katika vile vile habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwenguni mote, iwe tu ni ushuhuda kwa mataifa yote.
kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Sasa kile ambacho Yesu anatuambia ili apate kurudi, sasa wewe ndio unafaa uangalie kivipi. Amesema ukiona habari njema ya ufalme wake, habari njema ya ufalme wake imehubiriwa ulimwenguni mote, basi hapo hana budi yeye kurudi. Kwa sasa ulimwengu ambao tunaishi imesalia asilimia kidogo walimwengu wote wapate kujua habari za ufalme wa Mungu, kwa sababu injili hii inapenya kupitia kwenye mitandao, inapenya kupitia kila sehemu, injili inapenya, na kila mmoja katika baadhi ya mataifa ambayo yameruhusu ujumbe huu uendelee, unakwenda kwa kasi. Saa hizi kila mmoja ukimuuliza habari za Bwana Yesu anaweza kukupa taarifa. Lakini sasa Habari hii ya ufalme wake ndio tunafaa tusisitize pale. Kurudi kwa Yesu, anakuja tuchukue. Ana ufalme wake. Ufalme wake unakaa kwa njia gani? Huo ndio ujumbe ambao umesalia ulimwengu haujui. Na ndio tunatoka nje kwa lengo la kufikisha ujumbe huu, ili watu wa Mungu wakae wakijua Yesu ana ufalme wake, na huu ufalme una taratibu zake. Una taratibu zake. Hebu teremka pale kwenye mstari mwingine tujue habari hii inakuwa kwaje.
15.
Naam.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu
Sikiliza, kuna jambo fulani limejitokeza pale, linafuatia la habari njema ya ufalme wake. Jambo lipi?
lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Naam. Hizo ni habari ambazo tunazipata kwamba kuna chukizo ambalo nabii Danieli katika zama zake alilinena litajitokeza na litaingia katika hekalu la Mungu, litaingia kwenye ibada. Tukio hili linaleta ibada, mfumo wa ibada, mfumo wa ibada kinyume na Mwenyezi Mungu. Japo ni kana kwamba inafanana, lakini mfumo wa ibada ambao ni kinyume na ibada ya kweli. Hilo ndilo tukio ambalo Danieli analizungumzia. Yesu naye anaendelea kusisitiza kwamba mtakapoliona hilo mjue kwamba sasa kengele ya mwisho inagonga. Hiyo ndiyo kengele ya mwisho, na tukio hili tutakwenda kuliangalia taratibu siku baada ya siku, Mwenyezi Mungu akipenda, ili watu wa Mungu wakae katika usalama wao katika mambo ya kiroho. Lakini hizo ni habari za kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kuu mbali kiasi gani? Nataka tuangalie jambo moja ambalo watu wengi wamevunjika moyo. Wanapoliangalia wanaona kana kwamba hiyo habari za Injili na ufalme wa Bwana Yesu hizo ni hekaya. Nisaidie kitabu cha Waraka wa pili wa Petero. Waraka wa pili wa Petero naye amezungumza habari fulani pale sura ya 3. Hebu niangalie mstari wa 3, twende taratibu taratibu, mstari baada ya mstari, tuweze kuangalia Muumba wa mbingu na ardhi anasemaje.
Inasema, mkijua kwanza neno hili
Naam. Mkijua kwanza neno hili, naam,
ya kwamba, inasema mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho
naam, katika siku za mwisho, naam,
watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki,
wanadhihaki kwa namna gani?
wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Naam,
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa.
sawa, naam, sawa, naam,
Maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji ndani ya maji kwa neno la Mungu.
naam, naam, naam. Aya, kwa hivyo kuna kitu ambacho kinajitokeza mpendwa, inatupa taarifa kamili kwamba kurudi kwa Yesu sio mbali vile babu zetu walivyoamini, ni hivi karibuni. Kwa nini? Wewe katika maisha yako, je, umewahi sikia kwa masikio yako? Umewahi ona watu ambao wako duniani na wanadai kwamba hakuna kurudi kwa Yesu mara ya pili? Hizo ni habari za Wakristo, wanajaribu kuambia watu ili wakae kwa utaratibu fulani, lakini maisha wewe ishi wakati ambapo unapokufa, maisha yako, dunia yako inaishia pale. Kuna watu kama hao ambao wanakanusha taarifa ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na kwa sababu neno la Mungu linaona mbele, Yesu aliwaona akamvuvia mtume wake Petro, akatuarifu sisi kwamba Hata kuna watu watakuja zama za mwisho na ambazo leo tuko wamejaa. Leo kuna watu wanaitwa atheist, wanasema hakuna Mungu, hakuna Mungu kabisa. Na kando na wao wana mifumo mbalimbali ya maneno au ibada mbalimbali, na wanapokuwa na mifumo hiyo wameleta dhana potovu za kutoa watu katika taratibu za Mwenyezi Mungu na kuwapeleka katika ulimwengu. Leo watu wanakuwa wabinafsi, wanafanya mambo yao wakijua kwamba hakuna maisha baada ya kufa. Kwa hivyo anakuambia unafanya chochote ungalipo mzima, habari za kurudi kwa Yesu hiyo hakuna. Biblia ilijua watu kama hao watajitokeza nyakati za mwisho, na asilimia kubwa ndio nakuta ulimwengu ambao tunaishi unaendelea kuongozwa na wanasayansi. Wanasayansi ni watu ambao hawamjui Mungu, hawamjui Mungu, wanaabudu elimu yao, na wanapoabudu elimu yao, watu wengi wamefata elimu ile kwa kujificha ndani ya elimu. Unapoonekana unahubiri habari za ufalme wa Mungu, unaonekana wewe umechanganyikiwa, wewe ni maskini, wewe hujielewi. Unafaa kuwe msomi, uache taarifa za kuambia watu waachane na dhambi, wajiandae kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu Yesu amekaribia. Wanakukataza habari kama hizo. Kwa hivyo wanakuambia ishi maisha jinsi utakavyo. Ukisha kufa mambo yako imeishia pale, ulimwengu wako umefika tamati. Jambo ambalo limekithiri mizizi katika ulimwengu ambao tunaishi. Watu wanakataa kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini bado Yesu anawakumbusha yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi na nchi, vitu vyote vimekuwepo tangia awali, lakini siku moja vitafika mwisho. Anasemaje katika mstari wa 7?
Mstari wa 6 inasema hivi: kwa hayo dunia ile ya wakati ule
Naam. Kwa hivyo dunia ya wakati ule
iliyoharikishwa na maji
Iligharikishwa na maji. Kumbe kulikuweko na dunia ya wakati ule na kuna wakati huu. Wakati ule zama za Nuhu, dunia ile ilipochafuka, Mungu aliamua kuimaliza na maji
ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi
na ikaangamia. Sasa Mungu anasema, lakini leo dunia ya pili hii, mbingu za sasa na nchi
zimewekwa akiba kwa moto,
zimewekwa akiba kwa moto,
kwa neno lilo hilo,
kwa neno lile ambalo limetoka katika kinywa cha muumba wa hii dunia,
zikilindwa hata siku ya hukumu
zimelindwa hata siku ya hukumu
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Neno hilo limelindwa. Wapendwa, kurudi kwa Yesu siyo hekaya, siyo hadithi, ni jambo la halisia. Matendo yake tunayaona, yale ambayo yalizungumza yote tunayaona yakitendeka. Kama dunia ya awali aliwaambia hivyo hivyo, na mwisho wa siku ikafika tamati. Hii dunia naye amesema haiangamizi na maji, lakini anakuja kuiangamiza na moto. Tatizo linajitokeza pale mpaka anasema kuna wanadamu wasiomcha Mwenyezi Mungu, hao nao hawana budi kuangamia kupitia moto huo. Kwa hivyo mpendwa, na kushauri, rudi upande wa Mwenyezi Mungu, ukae kwa taratibu wa Mwenyezi Mungu, uishi kulingana na matakwa yake, ili upate kusalimika na moto ule wa jehanamu. Lakini usije kwa Mungu kwa sababu unaogopa moto wa jehanamu, bado utaangamia. Njoo kwa Mungu kwa sababu umeamua kwa mawazo yako kumpenda Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio kauli ambayo inajitokeza pale. Ndio maana anasema hivi kwenye kitabu kimoja cha Yohana Injili, kitabu kimoja cha Yohana Injili sura ya 14 mstari wa 15, anasema jambo fulani pale. Anasemaje?
14:15, kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Biblia inasema hivi katika fungo lake la 15,
Sawa. Naam.
mkinipenda
Mkinipenda mtazishika amri zangu.
mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba,
Alafu huyo Yesu atamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye huyo Yesu akamshamuomba Baba atawapa, Baba ataleta msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
ili akae na sisi hata milele. Hiyo ndio kauli ambayo inatokeza pale kwamba tumpende. Unafaa upende sera zake Bwana Yesu, vile ambavyo wanasiasa na waumini wao au wafuasi wao, yaani mtu anaona sera za mwanasiasa fulani, mimi nimeona chama chake sera zake ni nzuri, nimejiunga na chama hicho, amependa, ndio akafanyaje? Akajiunga. Basi sera za Bwana Yesu ni zipi? Amri zake 10. Ukipenda amri zake 10, unakuwa umejiunga na chama cha Bwana Yesu kinaitwa Ukristo. Ukristo kwa kupenda, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kulazimishwa, sio kwa kuogopa kuangamia, la. Maana kuna watu wameruka upande wa Yesu, si kwamba wamependa sera zake, lakini kwa sababu wanaona mwisho wa siku kuna jehanamu. Kwa hivyo wanaogopa jehanamu, hawaogopi dhambi. Lakini Yesu anatushauri tunafaa tuogope dhambi, maana dhambi ndio itasababisha sisi kuweza kuelekea jehanamu. Kwa hivyo ukichukia dhambi, basi unakuwa uko sawasawa na matakwa ya Bwana Yesu. Kumpenda Bwana Yesu ni kuzishika amri zake, alafu naye atawapa msaidizi, kisha huyo msaidizi atawapa. Hebu niangalie mstari wa 13 waraka ile wa pili wa Petero 3:13 mpaka 14. Anasemaje?
Inasema, lakini kama ilivyo ahadi yake,
Naam. Lakini kama ilivyo ahadi yake Mwenyezi Mungu,
munatazamia mbingu mpya na nchi mpya,
sisi ambao tumejiunga na chama cha Bwana Yesu kwa kupenda sera zake amri 10, tunatazamia mbingu mpya, maana hii imechakaa na itaunguzwa. Twende.
ambayo
Ambayo haki yakaa
haki yakaa ndani yake.
sawa.
Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani, kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake.
Naam. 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 Aha. Kwa hivyo kauli inajitokeza pale, tufanye bidii. Tufanye bidii tuingie katika ile nchi ya ahadi, mbingu mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Haki ndiyo inatawala. Mimi pia nakushauri popote ulipo mpendwa, ulikuwa hujaamua, fanya maamuzi. Fanya maamuzi, ishi maisha matakatifu, uishi katika utaratibu ambao Mungu amependa. Usijiunge na chama cha Bwana Yesu kwa lengo la kukwepa jehanamu. Penda sera zake. Baada ya kuzipenda sera zake, chukia dhambi ili uwe ni mwenye kujiandaa kwa ajili ya ufalme wake. Kurudi kwa Yesu mara ya pili ni jambo la hakika na ni jambo ambalo limekaribia kuliko babu zetu tangia awali walipoamini. Maana baadhi ya mambo mengi ambayo alitabiri yametokea, na kila kukicha Dunia ambayo tunakaa tayari inatangaza kwamba imefika kikomo. Kwa hiyo mpendwa, tujiangalie maisha yetu ya utauwa. Hayo ndiyo maisha ambayo Mungu anakusudia kila mmoja wetu. Tuweke kando taratibu vile vile tofauti zetu, tuangaliane jicho la huruma kila mmoja. Tuishi maisha ya kupendana, maisha ya kumwangalia jirani yako baada ya kujiangalia wewe mwenyewe binafsi, maisha ya kuhakikisha kwamba huyu naye anahitaji nini, ujumbe. Na kwa lengo hilo ndio ikafanya tukaja katika maeneo haya, katika mji huu, lengo na madhumuni kuwapa watu wa Mungu, maana tunajua kwamba watu wa Mungu wanakaa katika mji huu na wanahitaji maneno ya uzima ili wapate kuishi kwa tumaini ambalo Mungu alikusudia. Maana hivi karibuni anavua joho lake la ukuhani, anabadilisha, anavaa joho vile vile la utukufu kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi ya leo, ujumbe wa leo, kurudi kwa Yesu mara ya pili kumekaribia. Jiandae kwa ajili ya kumlaki mawinguni ili uishi katika nchi ambayo ina amani na ina usalama wote, sio dunia ya sasa. Vile vile nitakuwa ni mwenye kufika tamati katika hiyo sehemu ili tupate tena Mwenyezi Mungu akipenda mida mingine. Kwa hivyo tutaamini na kuwa ni wenye kuomba. Mungu wa mbingu na nchi na ardhi, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa umbali ambao umetutoa, na awali ya yote umetupa nguvu tukawa ni wenye kusimama miguuni pako ili kukumbushana maneno ambayo umekusudia vile vile asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa ajili ya kukubali kuwa mpatanishi kati ya sisi na Mungu wetu. Yesu, tunaomba msamaha wa kipekee, utusamee dhambi na makosa ambayo tumekutenda kila kukicha. Tumetenda kwa mawazo yetu yamekuwa machafu, ima kwa kuzungumza, ima vile vile kwa kujua na kutokujua. Tunaomba msamaha uweze kutusamehe ili tuweze kubalika machoni pako. Zaidi ya mno, unapoandaa watu wako kwa ajili ya ufalme wako ili wapate kukulaki, nasi pia uweze kutukumbuka katika ufalme wako. Tudumishe katika imani moja ili tupate tumaini ambalo umeweza kuahidi. Naomba haya machache kupitia katika Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Amen. Watu wa Mungu, tunawatakia baraka za Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe.
And hear music from a stream rippling by.
Tumekuwa pamoja tukiimba tukimsifu Bwana. Tumekuwa pamoja tukitangaza ujumbe wa Mungu. Tumekuwa pamoja tukiimba tukimsifu Bwana. Tumekuwa pamoja tukitangaza ujumbe wa Mungu. Lakini wakati umefika